Tume ya uchaguzi nchini IEBC imepuliza kipenga cha uchaguzi mkuu utakaoandaliwa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amechapisha kwenye gazeti rasmi la serikali kanuni za maadili ya uchaguzi, sheria husika na nyadhifa zitakazowaniwa. Francis Gachuri anatueleza zaidi.
Siku 200 kabla ya uchaguzi mkuu, tume ya IEBC imetoa orodha ya sheria na masharti yatakayotumika ili kufanikisha shughuli za tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Na huku wapiga kura zaidi ya milioni 20 wakijiandaa kukitegua kitendawili cha atakayekuwa rais wa tano wa jamhuri, magavana, maseneta na wawakilishi wa kike katika kaunti 47, wabunge katika maeneo bunge 290 na wawakilishi wadi 1450. IEBC imechapisha sheria na taratibu katika safari ya uchaguzi mkuu. Hii ni pamoja na kanuni zilizoorodheshwa kwenye maadili ya uchaguzi na sheria ya makosa ya uchaguzi ya mwaka 2016. Rabsha za kisiasa zimeshuhudiwa mara kwa mara huku kampeni zikishika kasi. IEBC ikiwakumbusha wawaniaji kutojihusisha na fujo au uchochezi, matamshi ya chuki na kufanya kampeni katika maeneo ya ibada na hafla za mazishi. Pia vyama vya kisiasa na wawaniaji hawataruhusiwa kughushi nembo au rangi za wapinzani wao. Pia ni kosa la uchaguzi kuwahonga wapiga kura ili kushawishi maamuzi yao kwenye debe. Walio mamlakani na wanaosimamia taasisi muhimu za serikali wakitahadharishwa kuhusu utumizi mbaya wa mamlaka au ubaguzi kwa misingi ya tofauti za kisiasa. Adhabu kwa wakaidi ni pamoja na onyo rasmi kutoka kwa IEBC, faini, chama au mwaniaji kuzuiwa kupeperusha matangazo ya kujipigia debe kwenye vyombo vya habari, kuzuiwa kuandaa mikutano ya kampeni katika baadhi ya maeneo au hata kukatazwa kusambaza mabango ya kusaka kura. Na iwapo utovu wa nidhamu utakithiri, mwamuzi mkuu katika michuano ya mwezi Agosti Wafula Chebukati anasema tume ya IEBC inaweza kumzuia mgombea au chama husika kushiriki uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Na huku kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kikizidi kupamba moto, IEBC imevitaka vyama vilivyo na ari ya kushiriki mchuano wa Ikulu kuwasilisha orodha ya wanachama kufikia tarehe 9 mwezi Aprili. Chaguzi za mchujo sharti ziandaliwe kufikia tarehe 22 mwezi Aprili. Watumishi wa umma walio na azma ya urais wana hadi tarehe 9 mwezi ujao kung'atuka, na watakaofuzu awamu ya mchujo wa vyama watawasilisha stakabadhi zao kwa IEBC kati ya tarehe 29 mwezi Mei na tarehe 6 mwezi Juni. Wagombea huru kwenye uchaguzi wa urais wana hadi tarehe 2 mwezi Mei kujiondoa kama wanachama wa vyama vya kisiasa na kuwasilisha majina na nembo zao kwa IEBC. Kipindi rasmi cha kampeni za urais ni kati ya tarehe 29 mwezi Mei na tarehe 6 mwezi Agosti kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni. Wanaowania ugavana, ubunge na uwakilishi wadi wakiwekewa masharti sawa. Hii ni pamoja na chaguzi za mchujo kuandaliwa na tetesi zote kutatuliwa kufikia tarehe 22 mwezi Aprili. Kanuni na taratibu za uchaguzi zimechapishwa huku IEBC ikiendelea na zoezi la usajili wa wapiga kura, lengo likiwa ni kuwa na sajili ya wapiga kura iliyo na wapiga kura zaidi ya milioni 25. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.